Mlivyosema mnapambana ili Dodoma Jiji iweze kufika nafasi tano za juu. Mnafanya nini sasa ili kuhakikisha mnaweza kukusanya alama 3 kwenye kila mchezo ambao umesalia sasa hivi kwenye mzunguko, kwenye duru la pili?
Kwanza katika vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe ili timu ifanye vizuri, ukiachilia mambo mengine, bahati, mipango na nini, kwanza wachezaji wanatakiwa wawe sehemu ambayo wao wanaenjoy kuwepo. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho sisi kama Dodoma Jiji tumekiweza. Ukizungumza na mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma Jiji atakwambia the way anajisikia furaha kwanza kuvaa jezi ya Dodoma Jiji. Hilo ni la kwanza ambalo sisi tumeweza kulimanage. Ndio maana pia kwenye dirisha dogo kulikuwa na changamoto nyingi sana za simu kutoka huko, wachezaji wengi kutoka kwenye vilabu mbalimbali, sitaki nivitaje, ambavyo vinashiriki ligi kuu walikuwa wanatamani kuja kucheza Dodoma Jiji. Lakini pia Dodoma Jiji ni moja kati ya vilabu ambavyo vina wachezaji wengi wazuri wenye uzoefu kwenye ligi. Ukiangalia, yani sisi tukipanga, naweza kukupangia vikosi vitatu vya Dodoma Jiji kwa wachezaji ambao tunao, tuna almost wachezaji 30 na kama 34 hivi. Naweza kupanga vikosi vitatu. Anaweza akajirudia mchezaji mmoja au wawili kwenye hivyo vikosi, lakini kila kikosi kikawa kina uwezo wa kupambana na kufanya vizuri kwenye ligi. Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo jambo lingine ni strong management. Tuna management nzuri sana. Iko very committed, wanajua majukumu yao, wanapambana kuhakikisha kwamba hakuna changamoto yoyote kwanza ya kifamilia kutoka kwa mchezaji, sababu mchezaji akishakuwa na changamoto ya kifamilia hawezi
Tayari atakuwa distracted.
Of course hawezi kudeliver vile ambavyo mwalimu anafanyaje anataka.
Anafundisha.
Lakini jambo la pili, tulipambana kwenye dirisha dogo kuweza kufanya baadhi ya sajili kutokana na changamoto ambazo tunaziona kwenye klabu yetu. Sisi ukiangalia, naweza kusema ni klabu ambayo au inaongoza kwa kutengeneza nafasi za magoli.